Halo, halo.
Asante DJ, naomba tutulie.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Luhimba. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, aweze kukukaribisha, naye atamkaribisha mtaalamu aweze kutoa maelezo ya kitaalamu. Kwa heshima kubwa Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais, shikamoo. Salama. Karibu. Mheshimiwa Rais, mwaka wa fedha uliopita ulitupa maelekezo tuanze kujenga maghala ya vijijini. Tuanze kujenga maghala ya vijijini madogo madogo, na ulitupa maelekezo tuanze kujenga maghala 70 ya kwanza. Hii ni phase 1, tumeanza na maghala 28 ambayo iko katika hatua mbalimbali kama itakavyoonyeshwa kwenye TV hapo. Na phase 1 hii imeshatangazwa phase ya pili kwa ajili ya kukamilisha hayo 70. Lakini sambamba na hili, sasa hivi tayari maghala yale ya Poland, mojawapo likiwa la hapa Songea mjini, yale ya Vihenge yaliyokuwa yamekwama, baada ya kikao chako na rais wa Poland tumesha unlock ile situation na tumeshatangaza. Sasa hivi kampuni ya Unia inaanza kukamilisha lile ghala kubwa la hapa Songea mjini. Haya maghala 28 ya kwanza yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 28,000 yote kwa pamoja, yako katika wilaya za mkoa wa Ruvuma, kwa maana Madaba yote 28. Hapa Songea DC wana maghala 11, maghala 9 yako halmashauri ya Madaba, na Mtumbo ambako utaenda kuna maghala kama 7. Kwa hiyo jumla ni kama 28 yote yatakuwa yamekamilika. Fezi inayofuatia Mheshimiwa Rais ni ujenzi wa maghala yenye kuweza kuhifadhi tani 500,000, ya kila ghala litakuwa lina tani 5,000 5,000. Tunayajenga katika mikoa mitano, ina maana hii mikoa ya uzalishaji, na hii ni kufuatia baada ya kuona production inaongezeka, uwezo wetu wa uhifadhi ni mdogo, na ulishatupa maelekezo by 2030 tufike 3 million, lakini kwa pesi inavyokwenda tunadhani kwamba itabidi tufike uwekezaji huo kabla ya wakati uliokuwa umetakiwa. Maghala haya madogo ya vijijini yatakuwa na ofisi ndogo na maabara ndogo ambayo itakuwa inakagua ubora wa mahindi kila mahali yatakapokuwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna haya ya 1000 vijijini, 5000 yatakuwa kwenye senta moja, ili kwa maana ya hii mikoa mitano ambayo nimekutajia. Lakini vile vile ulitupa maelekezo ulivyokuwa Ruvuma digitalization. Sasa hivi wataalamu wanaweza wakakuonyesha maghala yote na senta zote za kununulia wanaziona centrally kila siku kama shughuli zinavyokwenda. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha engineer na watakupitisha kidogo kwenye hiyo video uweze kuona maghala yote yanayoendelea na ujenzi sasa hivi.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu kwenye ujenzi wetu wa maghala 28. Ninaitwa Engineer Imani Nzobonariba na niko na mkandarasi, niko na Engineer Julius Daniel ambaye ndiye mwakilishi wa mkandarasi. Mheshimiwa Rais, kifupi tu kwenye maghala haya ya 28 ya vijijini tumetumia teknolojia ya kisasa kwa sababu kwenye uhifadhi, mchawi wa hifadhi ni maji. Kwa maghala mengi huwa yanavuja na kuongezea gharama kubwa ya uendeshaji. Kwa hiyo sasa tumetumia hii teknolojia ya Saflok. Hii teknolojia Mheshimiwa Rais, bati halitobolewi.
Samahani, samahani.
Yeah, kuna hiki kifaa hapa kinaitwa clip hii. Hii ndio inayotobolewa kushikwa na kenchi, alafu ili bati linabanwa kwenye hii clip. Kwa hiyo kwa maana hiyo haya maghala yana zero leakage. Kwa hiyo hatutarajii yavuje na kufanya hifadhi inayokuwemo kwenye ghala husika inakuwa salama. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nikuonyeshe maendeleo ya mradi yalipofikia mpaka sasa. Hizi ni shughuli ambazo zinaendelea za ununuzi kwenye vituo vya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ambavyo ndio msimu huu unavyoendelea na Wakulima wanaleta mazao na tunaendelea kuyakusanya. Sasa moja ya maghala haya tunayojenga tumeanza kuyatumia. Mpaka sasa tunayatumia maghala matano. Ya, tunatumia maghala matano. Kwa hiyo haya ndio yameendelea kwa mpaka sasa tunatumia matano, na mwishoni mwa mwezi huu tutaongeza matano mengine yatakuwa 10 yanaweza weza kutumika. Na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo ndio maendeleo ya ghala yalipofikia, na maghala haya kwa yote 28 yamegharimu shilingi bilioni 14.7, na ghala hili la hapa Luhimba au moja moja katika hizo section zote kila ghala limegharimu shilingi milioni 527. Yeah, kwa hiyo imekuwa flat rate kwa maeneo yote milioni 527 kwenye ghala lenye uwezo wa tani 1000. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante.
Kuna kitu kingine unaongea? Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa nitamwomba Mheshimiwa Waziri akuongoze kwenye eneo ambalo unakwenda kuweka jiwe la msingi. Nitaomba kwenye eneo lile la jiwe awepo Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo tu. Nitaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo tu. Wengine tusogee pembeni, tuache nafasi ya kutosha tuweze kupata picha nzuri kabisa ya kumbukumbu. Wanahabari mkishakuwa tayari, naomba mnipe signal ya Mheshimiwa Waziri, naomba sasa umuongoze Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kulia na kushoto. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Tanzania. Tanzania oye! Jiwe la msingi la ujenzi wa ghala la Luhimba limewekwa kwa niaba ya maghala 28 ya nafaka yanayojengwa mkoani Ruvuma na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 mwezi Septemba 2024. Naomba makofi mengi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea jiwe la msingi. Mheshimiwa Waziri, kwa uchache pia umuongoze Mheshimiwa Rais kulitembelea ghala hili kwa niaba ya yale 28 kuangalia namna ujenzi wa maghala mengine 28 unavyoendelea. Naomba tutulie wakati Mheshimiwa Waziri anatoa maelezo. Ya, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tasogea kwenye eneo lile.
Kwa ajili ya picha, na nitaomba wabaki wawili na kule ndani kusiwe kuwe kuna nafasi. Asante sana, nashukuru sana. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuweka jiwe la msingi ujenzi wa haya maghala 28, la Luhimba likiwa ni kwa niaba ya yale 28. Naam. Mheshimiwa Rais yuko tayari sasa kuondoka kuendelea na ratiba nyingine kwa siku ya leo. Asante sana.